Ni nini sikupati? Huh? Am I not physically fit?
You are, you are.
Huh? He's my best friend, mbona nicheze na yeye?
Sorry. Bro, sasa ona wewe.
Huh? Na beg parents wangu huko hivyo wakulipia school fees, wanipe do ili tuweze kula, then this is what you do to me. Unachukua do unapatia Doro.
Sivyo basi. Unajua mostly nakupenda yani.
Zii, usinishike.
Si sasa ni hivyo, sasa niamini please.
Sikuamini. Unataka nikuamini na ndio proof hapo hivyo? Unataka nikuamini aje? Hebu kwanza toa vitu zangu, toa. Toa, toa, toa.
Kabisa. Sasa natembea aje shwali?
I don't care what you'll do. Toa viatu zangu. Zitoe.
Siku hivyo.
Nimesema utoe ama nitakutoa. Toa.
Atatembeaje sasa?
Sasa natembea aje?
Utatembea mguu tupu. Toa, toa kila kitu.
Shwali besa sasa.
Mbona nicheze na Doro shwali?
Sasa bro, ona.
Mbona nicheze na Doro? Ni nini sikupati?
Sasa ni beshte tu yani vile tulipatana tu pale.
Beshte mgani huyo? Beshte mgani mnalala na yeye?
Eh?
Ha? Mbona nicheze na Doro?
Sasa ni hivyo tu. CD ilikuwa tu ilikuwa tu
Mbona unicheze na Doro?
We, wacha kunichapa.
CD. Ilikuwa tu CD tu be. Niambie lakini.
Ni aje?
Poa sana bro.
Uko fit? Na mmeshikana vizuri bana.
Kabisa. Sawa.
Unatoka wapi?
Tumetoka class.
Toka class.
Yeah.
Yeah, so mimi naitwa Msafiree. I'm looking for subscribers. Yeah, I'm a content creator. Sijui kama you can subscribe for me bro. If you don't mind.
Yeah.
Unaweza ni subscribe?
Yeah, I can subscribe.
Mnatoka class?
Ndio.
Mko shule?
Yeah.
Wapi bro?
Si tuko campus.
Uko Kambo?
Yeah.
Oh. Inaitwaje hiyo Kambo?
Unajita?
Msafiree.
Msafiree. Nisha subscribe.
Alafu naweka notification bell on. Na hivyo bro, na wewe yako iko?
I mean kuna haka katulio kusaidia hii.
Actually, simu yake ilivunjika last week, so I'm planning to buy for him another phone.
Yeah.
Eti wewe una plan kumbaia phone?
Yeah.
Kwani bro huwezi jibaia?
No, si hivyo. Actually, it's a long story. Hakuna haja ya kuongelea. Yeah.
Oh. So umesubscribe so alafu pia kuna challenge leo tuko nayo, tunataka kubaia watu lunch. Yeah, story kama hizo. So tunawauliza maswali kidogo hivyo about life, relationships, yeah, story kama hizo. Si kama mnaweza nipea time kidogo to interact.
Yeah. Sawa, chukua time yoyote yote unataka cause actually ni home tunaenda. Yeah.
So
Kwa sure be.
Yeah, niko sure. Mbona hutaki?
Sawa, sawa, nina shida.
Mnaenda home sahii?
Yeah.
Oh. Sasa basi simama hapa kidogo. So ukiangalia kuna timu yangu iko ina record. Kama director, vitu ambayo tuko wapi? Tuko best. Hapo tuko sawa? So bro, unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Joe.
Unaitwa?
Joe.
Joe.
Yeah.
Na wewe unaitwa?
Samantha.
Samantha. Oh, huyu ni sister yako bro?
Azae.
Huyu ni?
Huyu ndio mwangu.
Ni dem.
Yeah.
Na huyu ni nani kwako?
He's my boyfriend.
Your boyfriend?
Yeah.
Oh, so mnatoka shule bro?
Bana bana bana. Class, class bana.
Sasa mnaenda home, mnaishi pamoja ama mnakaa different?
Tunaishi pamoja.
Mnaishi pamoja?
Ndio.
Guy. So ni kama mmeoana tu. Eh?
Somehow.
Somehow.
Yeah, tuseme kaa hiyo.
So mko first year.
Ni practice ya kwa pamoja yani. Eh.
First year, second year, third year ama?
Third year.
Mko third year ama fourth year ama
Tuko third year.
Tuko third year.
Tuko third.
Mko third year. Nyinyi wote wawili?
Yeah.
Si ndio?
Guy. Yeah. Hiyo ni poa manzi. So si kuna content wanga tunafanya kwa street, pia tunaulizanga maswali kidogo nini. Kama sisi naweza kuuliza ulipata nanga aje na huyu?
Nilipata naye first year campus ya IASA. Yeah.
First year?
Actually, yeah. Nilipata naye, nilimpata kwa alikuwa amefukuzwa fee. So nikaenda nikamwongelesha, nikamwambia nitamlipia fee ya shule. And that's how we started dating.
Eti ulienda ukamwongelesha, ukamwambia utamlipia fee ya shule.
Yeah, actually tulikuwa friends. Then yeah, hapo ndo nilipata, tuseme ni kaa nilikuwa nimemcrushia, but then sikuwa kumwambia, ile courage ya kumwambia. So nikaona actually ni huruma, as in definitely siwezi taka kuona mwenzangu akienda home juu ya school fees. So I just decided niongeleshe mom akamsaidie.
Sasa mama yako alikuambia anaweza mlipia fee, mkaelewana naye hivyo?
No, actually niliambia mom tuna date.
Ulimwambia mna date?
Yeah.
Ukamwambia this your future husband.
Yes.
So ndiye akaanza kumlipia fee?
Okay, first akwa that into it. But then after nimemwongelesha plus nika call dad tukaongea na yeye. Yeah. Akasema ni sawa.
So bro, nini ilikubambanga kwa huyu dem kwanza?
Anaitwa alini approach, alafu unajua tuliongea mawili matatu obvious. After hapo alini attract na plus alini help by the way. So mbona nisijipe? Kajipa kutoka hapo. Yeah.
Sasa na akikuapproach, kuna dem mwingine ulikuwa naye, ulikuwa na date ama ulikuwa na date? Kwani ulikuwa single akikuapproach?
Asi hivyo unajua sasa ushatekwa umeshatekwa, sasa unalinganisha. So yeye alinitaka zaidi.
Alikutaka zaidi.
Mbaya.
Wewe ulikuwa na date hiyo time?
Zi, sikuwa na date. Yeah, sikuwa na date, niamini. Si nimekuambia nilikuwa nimemcrushia.
So this your first man?
Yeah.
Yeye ndiye alifanya ile kitu mambo ya virginity, yeye ndio wa kwanza ama?
Yeah.
Bro, ni kweli uli test uli?
Ah, kabisa tunakwambia, mimi si ni mshahidi yani. Eh, hakuna mshahidi mwingine zaidi hapo isipokuwa bas.
So uliprove hiyo kitu ilikuwa fit nini?
Exactly.
Sawa, sijasikia mtu ako kamba akalipia boy fee nini
Ni nadra, ni nadra. Hata mimi nilishangaza, ni nadra. Ni nadra kupata.
But una feel aje saizi bro? Ukilipiwa fee na dem.
Okay, si kawaida lakini yakubalika tu, niko sawa. Yeah.
Alafu pia unajua ni vizuri pia wazazi wako maybe walielewa nini venye uliwaelezea, so wakaanza kumlipia fee. Wanajua yeye ndiye atakuja kukuoa.
Yeah, unajua.
Si mnge abstain basi mpaka hiyo siku ya marriage bro.
Mbona tuabstain hadi siku ya marriage? Si mapema ndo best. Ama je?
Mapema ndio best.
Eh bana, sina shida, tuko within tena lazima tunapatana kila saa. Kwa hivyo.
So sasa hivi mnakaa pamoja.
Yeah.
Wow, that's good bro. Na nani analipa rent?
Ni mimi nalipa rent.
So unamfanyanga kila kitu?
Kuna shida?
Eh, basi unampenda bro, unapenda man.
Ni mapenzi ya salasa ama ni ya dhati?
Eh?
Mapenzi ya dhati obvious.
Hiyo ni mapenzi ya dhati.
Eh, ama aje?
Sijaisikia hivyo lakini ni poa manzi.
Kwa hivyo.
So unajua ukipata dem pia anakufanyia hivyo bro, juu pia anataka usome nini. Hiyo ni vizuri bro. Si ndio?
Na kweli najua tena si rahisi upate watu kaa huku nje. So unapata amefit. Yeah.
Alafu pia ni mrembo nini?
Kabisa zaidi ya wote hata.
Uko sure hakuna mtu anamcrushianga bro?
Obvious, sijui naweza tarajia obvious, sijui kitu mali safi lazima ionekane ama aje. Eh, kuna vielea vime siko sawa. Ah.
Uje muona na mwanaume mwingine huko nje?
Ah, the moment hamna.
Hakuna kabisa?
Yeah, kuna.
Na ukiapproach wangu na wanaume wengine wangu nawaambiaje? Jua ni mrembo by the way, ni mrembo.
Wakini approach. Says okay, si ati nikaa salamu uzwa.
Kukuapproach tu ni kama wanataka mambo ya mapenzi nini ya.
Wakikuja nawaambia zi na wakataza. Nawaambia mimi nisha I'm not searching. I'm okay with the person I have. Yeah.
Oh bro, lakini mmesukuma vizuri mpaka mko sahi third year, mnangoja mgrad.
Bana, all the way.
So mmebakisha mwaka moja.
Chomoke.
Mgraduate.
Tujue huko nje itakuwaje.
Uko sure jamaa kucheza?
Ah, niko sure ni chezi.
Umeshikanga simu yake?
Not most of the time, but sometimes. Na nikishika, okay, sionangi message yoyote ikiingia. Yeah. Apart from ya mamake.
Oh. Na mabeshte.
Yeah.
Ako na mabeshte madem?
Yeah, kwa nao.
Bro, huyo ako na mabeshte maboy.
Yeah, obvious, siwezi kosa.
Unanga wivu akiendanga ku hang out pamoja?
Ah, unaweza kuwa kidogo lakini juu namwamini siwezi mfuatilia sana, unaelewa?
Bro, nikikupea 3 seconds udescribe demu yako, unaweza mdescribe kama mtu wa aina gani?
Ah, huyu ako humble kitu cha kwanza. Caring kitu cha kwanza, but mostly huwa ananikia sana, huwa ananijali. Mrembo bado ndio hiyo physical appearance unaona. So ako sawa.
Hebu sasa pia wewe describe bwana wako 3 seconds.
Kumdescribe. Ini mi napenda loyalty yake. Yeah.
Hiyo tu peke yake. Anapenda food gani?
Huyu anapenda ugali.
Anapenda ugali.
Ugali na fish, ugali fish na sukuma hapo hivyo.
Kufinya. Eh.
Sawa basi poa. So umesema wewe uko loyal, si ndio? Bro, pia wewe umesema uko loyal, si ndio? Mnaweza niconfirmia?
Yeah, we can.
Lakini bei saizi ama hiyo tunafaa kufika kwa nyumba sahii.
Si ndio sahi? Bado si late, ni 3. Bado time.
Kitambo.
Tunaweza fika home hadi 5, 9.
Mnaweza niconfirmia? Muleta simu.
Sure.
Tuangalie tu confirm.
Nani ataanza? Utapeana babe?
Si wewe uanze basi jione umeamua.
Okay, anyways, ladies first.
But sasa mnanipea simu zote.
Zote at the same time. Sawa.
Wa?
Ama kuna shida babe? Mbona hivyo?
Si hivyo, lakini mpatie tu. Si unaniamini?
Oh, yeah.
Nakuamini, yeah. Sawa tu.
So umesema ladies first. Umesave bwana wako kwa simu?
Babe.
Babe. Hebu bro niwekee namba yako hapa. Sasa babe. Unashika hii simu bro?
Ah, si vile lakini hata nikishika si tunadadisi sana so.
Umeingia WhatsApp?
Ah, hapana. Privacy ya mtu unajua ni ile heshima yake na yangu.
Unajua unapata ngamba demu warembo bro. Nasikianga wakonge na bei moja wanakuwa na maboi wengi bana. Eh?
Hmm?
No.
Lakini huyu wangu sidhani ama huyu wangu sidhani.
Acha tuangalie hapa bro.
Eh, angalia.
Crispin ni nani?
Crispin ni brother yangu.
Ni brother yako?
Mhm.
Oh. Sawa.
Naweza angalia?
Ingia tu. Na nimepata tu namba hapa juu imepigwa. Acha tuingie WhatsApp niangalie.
Oh.
Kenya kama wana chatting hapa. Sinaona wana chat. Hii exam inanipeleka mbio, alafu dadake akamuuliza vumilia mazee. Akamwambia mtafunga lini? Huyo akamwambia nitakwambia in the course of the week. Hakuna kitu.
Na hiyo hakuna kitu mbaya hapo.
Kuna kitu mbaya bro. Tunaangalia na wewe bro. Eh?
Hata leo ndo naingia hiyo WhatsApp.
Ujenge hiyo WhatsApp.
Bana.
Tunaona nikisearch jina kama baby natoka kwa namba yako. Kama sweetheart natoka kwa namba yako. Unatumia ngapi tu? Search. Yes. Kuna mahali natoka. Yeah, come come. CUM. Umeona hakuna mahali natoka. Tuna search tu na wewe bro.
Yeah.
Alafu hapa juu kama kuna message na ameaka hivi. Hakuna.
Kuna sawa.
Sasa hapo WhatsApp uko sawa?
Ah, si.
Ama kuna mtu unashuku bro?
Hebu enda kwa meso za kawaida.
Meso, meso. Sawa.
Tuende kwa meso za kawaida tuone.
Safaricom, Equity Bank.
Mam.
Bro mkubwa. Umesema unajua bro yake mkubwa?
Oh yes, yeah.
Unamjua? Hebu confirm namba basi. Ni hiyo.
Yeah, sure ni hiyo.
Unajua mtu anaweza kuwa amesave mtu bro mkubwa alafu napata sio yeye.
Kumbe.
Eh. Bro mimi sioni kitu hapa bana.
Kitu sawa, nilikwambia.
Ako fit.
Bana.
Good girl, good girl. Bedia bro ako loyal man.
Kabisa.
Anakupenda bro, si ndio? Haya poa. Sasa tuingie kwa yako. Umesave kwanza aje demu yako kwa simu?
The same thing applies, Babe.
Babe. Hebu weka namba yako basi. Mbona una smile? Umeseviwa babe, una smile, umeseviwa babe. Eh?
Eh,
Unasikia poa?
sana.
Oh. Bro, umewekwa?
Asikuwekwa ni ile caring.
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 Bro, Caring girlfriend bro.
Umeelewa?
Eh. Bro, sasa hii simu yako.
Eh. Kwani
Wacha kwanza niende kwa sandbox. Hapa kwa sandbox nataka niangalie kwanza nani unatumianga messages kwanza. Ngoja bro.
Ah, sungoje, tulia, ni nini?
Namuonyesha the direction.
Ah, anajua, si unajua kutumia simu ama hujui?
Wewe tulia tu bro. Kuna mtu umetumia babe, si upande ukam. Babe nimetoka but inapitia kwa bro aki si nitakuambia utoke.
Hizo ndio ziko hapo. Haya. Huyo ni umetumia mtu anaitwa sijui Doro.
Do.
Doro. Doro.
Acha niingie kwa inbox.
Be bado ngoja amalize, si Doro Doro.
Ati baby you are so fun. Mbona huku flash CD vizuri iende?
Ati?
Ni kuflash tu, si ati CD, C CD ama
Kuflash nini? CD gani? Ah?
Hiyo ni yenye imetumwa hapo.
Unafanya nini na Doro?
Alafu ingine, hebu ngoja bro. Na hii simu yako bro.
Sasa bro, si ni hivyo umemaliza kuangalia ama?
Kufinya. Ngoja, ngoja. Hiyo ni kwa hapo juu.
Tulia.
Babe, kwani jana kuliendaje? Ilikuwa ukuje tumiti ama ulale huko? Mbona unapenda kukaa na? Wewe ulisema unaitwa
Samantha.
Samantha sana, mimi unipei time. So Doro ni nani?
Ni venye message yako natumia bei. I think nimetuma kima.
Eh?
Hebu.
Hizo ni zenye zimetumwa hapa ndani. Unaona? Hata na Dori ni kama umenipea ball. Ukikuja hapa kesho ukuje na P2.
Hebu. Ah,
Ah, tulia, tulia kwanza.
Kwani ni za nani? Hizo ni zenye
babe, but hizi text
Na unaita nani
zimetumwa kwa simu yako
si
babe?
na Doro.
zangu. Eh.
Doro ni
Doro si ni best yangu tu.
Doro huyo mmoja. My best friend, unanicheza na best friend yangu Doro.
Best, yeah. Si ni best yangu tu bado.
Best yako mgani? Best gani wana text yangu hapa hivi mnafanya guy.
Be tulia, message si mbaya, si message mbaya bro.
Ah, usinishike.
Tulia.
Si bro tumepata messages. Unajua mimi natafuta tu zile hizi ni za kwa chazi. Yeah? Hizi ni za kwa chazi zenye naona hapa zingine. Alafu kuna ingine amekutumia. Nilikuambia na ama kwa bed sita na nilikuambia unitumie 22,000 deposit nilipe na hujanilipa na hujatuma bado. Kwani nini inaendelea?
Babe, nakupea pesa unapea Doro.
Si pesa, si pesa zako be.
Unalipia Doro do.
Tulia, come on.
Pesa za nani mwingine anakupea do?
Si ni pesa zingine.
Ha? Pesa zingine nani? Uko na nani mwenye anakupea do shwali?
Bes.
Mbona unifanyie hivi be?
Si hivyo, si hivyo be, si hivyo, serious.
Mbona unifanyie hivyo?
Acha, si hizo. Sana za kufanya hivyo.
Oya, sasa kwani unalipia si umesema wewe ndio unamfanyia kila kitu?
Eh.
Na Doro ni nani anasema juu mulipia do ya deposit?
Tebu sema Doro ni nani? Mbona unicheze na Doro be shwali?
Doro ni best yangu. Ni best yako tu bado.
Doro ni best alafu mnanicheza na yeye.
Na si ati hivyo.
Ni she's my best friend, namwambianga kila kitu, na kulipia nyumba, na kubuyia simu, na kulisha, na kuvalisha, then hivi unanifanyia.
Si hivyo be, surely, si hivyo.
Surely be.
Sio nadhani pesa ya rent tu yani, si ati pesa ya
Ni aje? Kasi hivyo ni aje? Pesa ya rent nini?
Na
Mbona
kitu kingine.
unatoa wapi?
Eh?
unampatia pesa ya rent?
Na unatoa wapi 22K na unaitishwa? Kwani bed sita, hiyo ni bed sita inakaa aje?
Sasa nilikuwa besi hivyo nadhani.
Ah, sio nadhani we, usinijaribu tafadhali.
Bro, unasaidia simu basi.
Hapana, hadi usimpete, bo angalia hizo messages zote una text hapo na Doro.
Doro. Eh.
Acha niangalie. Kuna ingine hapa. Wewe leo sina sapa. Hebu niokolee na kamia 200 hapo.
Unatumia Doro do ya supper. Be nakulisha, nakuvalisha, nakupea do.
Hata sikutuma, nikusema tu kumwambia mtumie.
Unamtumia do ya supper. Tebu angalia kwa kama angalia kwa M-Pesa.
Si nilimtumia kweli sidhani.
Angalia kama imtumia.
Hebu acha nitafute message ya M-Pesa hapa.
Sidhani.
Kuna ya M-Pesa hapa hivi nasema. Confirm send it to Dorothy. Hii ni jina gani? Dorothy Nyakwi. Sijui Nyakwi ama ni nani?
Hakuna haja kujua jina ya pili. Mbona umtumie do? Ha?
Eh?
Na amemtumia ngapi?
Best ni ile ya lunch ama ilikuwa si ni best tu ya lunch ya best.
Sikuwa nataka kudisclose lakini wacha tu niseme. Ulimtumia 315 bob.
Bro, si ni sina ile tu ya lunch, si ndio?
315 bob. Confirm 315 bob send to Dorothy.
Eh.
Sijui Nyakwia.
Babe.
315 bob.
Si ya lunch, lakini best si ati kumtumia lunch si shida.
Nakulipia rent babe. Nakulisha, mbona umtumie do?
I'm sorry.
Ha? Mbona unicheze na Doro surely be?
Doro si ni best tu venye kama tumetoa lunch.
Ha? Beshte wapi?
I'm sorry.
She's my best friend, mbona unicheze na yeye?
Bro, sasa ona vile umefanya.
Ha?
Sasa ni best tu venye unaweza mtumia lunch nini.
Beshte mgani? Ha? Beshte mnaenda kufanya sex na yeye?
Ni best tu babe. Ah no babe, si hivyo.
Ha? Mna flash CD, unampelekea P2. Ha?
Eh, be si hivyo kusema kweli. For real.
Hata usichukulie hivyo. Kwani uniamini?
Nichukulie aje? Unataka nichukulie aje?
Niamini tu, wewe chukulia tu.
Nitakuamini aje na ndio hiyo proof? Ha?
Si hizi ni ile tu. Hata kuna msichana anatumia simu yangu jana, hata utapata labda si zangu.
Nani huyo anatumia simu yako na unashindanga kwa nyumba the whole day?
Si zangu tu.
Tunashindanga na wewe shule? Ha?
Si labda ni mtu alimsaidia tu, nakumbuka.
Guy, acha uongo. Wewe na Doro, mbona unicheze na Doro?
Wala
Ni nini sikupati? Ha? Am I not physically fit?
You are, you are, you are.
Ha? Ni nini sikupati? Mbona unicheze na Doro surely?
Please. Be tulia chana hizo. Tu mambo.
Zi, usinishike, usinishike.
Tu tuko mbele. Njoo. Njoo tu.
Ni nini unataka kusema what? Unataka kuji explain? Try and explain yourself.
Yeah, obvious.
Tebu ji defend from that. Ji defend from the proof.
Si ni venye unaweza saidia tu mtu simu.
Ni unasaidia nani? Sisi tunashindanga na wewe the whole day shule, tunakuja na wewe home, na kama uko home umeenda kucheza PS.
Sasa unaona, maybe hapo kwa PS labda ndo nilimpea.
Nani unapeanga nani simu na unashindanga na simu the whole day kwa mfuko? Ha?
Na hii pesa anakuitisha unatoa wapi hiyo 22K?
Nilikuwa nimewekewa sasa balance ndo nikamtumia kama lunch.
Kitu ulikuwa
Nilikuwa nimewekewa na pesa. Hiyo balance ndo nikamtumia kama lunch.
balance ya 315 bob.
Ilikuwa kwa simu eh.
Eh, na hii 22K anakuitisha anajua unatoa pesa wapi?
Sasa najua tu bei unipea.
Eh?
Anajua tu bei unipea sasa hivyo. Lakini si hivyo bei surely.
Ni aje?
Si unajua, si unaelewa, si niamini tu.
Nikuamini what?
Tutu hizo story pale.
You're not serious. Unataka nikuamini na hiyo?
Si ndio?
Nikuamini na proof. Proof ndio hiyo hapo inaonyesha. Text zako na Doro inaonyesha umekuwa ukinicheza. After nimekufanyia kila kitu.
Ah,
Nimekuvisha. Hizi nguo nani amekubuyia? Ah?
ni wewe.
Na mbona unicheze? Ni nini sikupati?
Hakuna, I'm sorry, I'm sorry, please.
Sorry for what? Sorry naenda kufix what?
Story tusort hizo story basi kwa nyumba.
Sorry isn't going to fix anything.
Tuwe tubonge hizo story kwa tusolve basi badala ya.
Ati nini?
Tuwe tusort hizo story kwa mbele basi.
Zi, tunaisort hapa hivi.
Badala hizi.
Kwanza tebu piga huyo Doro.
Sasa napiga, mimi sina credit.
Hauna credit lakini babe, mbona unicheze na Doro surely?
Sina credit. I'm sorry. Acha sio.
Sorry what? Sorry I fix kitu.
Sasa bro, hizo story zote man.
Mbona unicheze na Doro?
Hmm?
Na unajua Doro is the only friend niko na yeye.
Bro, sasa
Mbona unicheze na yeye surely?
But ni friend, unaona hapa ndio ya lunch tu alafu una ingine.
Friend? Mnalalanga na friend?
Mambo na CD ni ile tu CD
We, tebu sema mambo na Sidini?
C E.
Hmm?
Sasa wazazi wanajua huyo, wazazi wako wanajua huyo.
Wanamjua very well. Babe, mbona unifanyia hivyo? Hmm?
I'm sorry. Na which tu hizo story badala hapa.
Zi.
Please, please, yani siku hivyo.
No. Mbona unifanyia hivyo? Ha? Ama ulikuwa unataka tukutumia do zangu? Hmm?
Asi hivyo babe.
Na beg parents wangu huko hivyo wakulipia school fees, wanipe do ili tuweze kula, then this is what you do to me, unachukua do unapatia Doro.
Si hivyo babe. Unajua mostly nakupenda yani.
Zi, usinishike.
Si sasa ni hivyo, sasa niamini please.
Sikuamini. Unataka nikuamini na ndio proof hapo hivyo? Unataka nikuamini aje? Ha? Hebu kwanza toa vitu zangu, toa. Toa, toa, toa.
Sasa natembea aje surely.
I don't care what you'll do. Toa viatu zangu. Zitoe.
Siku hivyo.
Nimesema utoe ama nitakutoa. Toa.
Atatembea aje sasa?
Sasa natembea aje?
Utatembea mguu tupu. Toa, toa kila kitu.
Surely babe sasa.
Mbona unicheze na Doro surely?
Sasa bro, ona.
Mbona unicheze na Doro? Ni nini sikupati?
Sasa ni beshte tu yani vile tulipatana tu pale.
Beshte mgani yo? Beshte mgani mnalala na yeye?
Eh?
Ha? Mbona unicheze na Doro?
Sasa ni ile tu CD ilikuwa tu ilikuwa tu CD.
Mbona unicheze na Doro?
We, wacha kunichapa.
Ilikuwa tu CD tu babe. Ilikuwa tu CD. Si ni hivyo tu haki.
We, bro, hebu vaa vitu zako.
Eh?
Avai.
Acha tu nivae.
Zi, hadi afadhali ng'ombe ikuje izivae than wewe kuzivaa.
Nini kwa hapa ndani bro? Ni vitabu zako no?
Ni vitabu za shule.
Na si basi
Zi, mbona unicheze na Doro?
Si kucheza be, tafadhali tu simpe kiatu tu basi, tuende tuongee kwa nyumba.
Zi,
fanya aje? Si umsamehe.
Babe, tu please, babe, tu please.
pigia Doro. Pigia Doro.
Please. Sasa babe, ukiniacha sasa nitaenda wapi kusema kweli?
Nini? Utafute penye utaenda, utaenda kuishi huko hivyo na Doro.
I'm sorry, I'm sorry, please.
Bro, sasa wewe unalipia maji fee na una cheat man.
Sorry what?
Ah, si hivyo bro, unajua sasa si hivyo. Eh. Lord ni ile tu best yani ile eh.
Sasa si ukubali makosa muombe msamaha.
Best. But best nakwambia pole yani. Tusort hizo story basi mbele.
So after ushasema pole unataka tuendelee kuishi nawe? After umenicheza na Dorcas?
Please, please babe, babe.
Ha?
Tafadhali tuachie hizo story tu.
Zi, after umenicheza na Dorcas?
Please. Tuachie hizo story basi tuende kwa nyumba tafadhali.
Zi, nimekataa hadi sikutaki kwa nyumba yangu. Utoke uende penye utaenda.
Asante.
Uende uishi huko hivyo na Doro. Tebu kwanza piga huyo Doro.
Babe, please. Please, please, please.
Kama unasema ni uongo, pigia Doro simu.
No, please, please, please. Hata
Zi, pigia Doro simu kama unasema ni uongo.
sina credit ningempigia tu saa hii.
Uko na credit?
Saa hii ningempigia.
Hebu uko na namba ya Doro?
Si niko nayo lakini shida ni credo eh, unaona.
Oh, yani wewe uko nayo?
Hii story achana nazo. Acha bro.
Hii credo kwa wapi? Hebu weka simu yako nini? Wewe uko na credo?
Eh, niko nayo.
Sawa. Si uko na namba yake?
Mhm.
Umemsave aje kwa simu?
Dorcas.
Acha tumpigie basi. Bro, wewe ndio unajua ndio kuna makosa man.
Si sasa unajua kosa si kosa bro. Kosa ni ile kosa kosa. Babe, please.
Acha tumpigie simu. Anakata. Anakata.
Labda hapa. Labda si yako busy. Ama babe, please. Usifikirie hivyo.
Unaita nani babe?
Usifikirie hivyo.
Acha nitachukua hii namba ya huyu Doro. Bro, unajua sasa huyu demu akikuacha man, utakuwa unashindwa venye unasoma man.
Sasa baadaye. Sasa unaona sasa nitaenda wapi man? Eh?
Bro wako anapiga simu hapo. Huyo bro mkubwa. Anapiga piga simu. Doro anakata simu. So kenye nitafanya nitamtafuta. Mkuje mkae chini muongee, umsamee manze, si ndio?
Labda heri basi please. Please.
Usiende na mpaka na vitabu zake. But bro, unaona ukisaidiwa unafaa pia ujiheshimu.
Sasa unaona venye si hivyo venye nadhani.
Si umbae viatu zake avae.
Basi
Vaa tu bro. Bro, kati hiyo video man. Tafute huyo Doro.